Psalms 103 from verse 1. Acha tuombe. Baba yetu aliye mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, jioni ya leo tunakushukuru sababu ulituamsha salama na kutuleta mahali hapa ambapo pameitanishwa na jina lako. Na wakati huu umeweka meza mbele yetu ili tukaweze kupata ambacho umetuandalia. Tunaomba Baba uweze kunena na mioyo yetu na uweze kutufundisha kupitia Roho yako Mtakatifu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Psalms 103, Psalms 103 from verse 1, the Bible says, "Praise the Lord my soul, all my being praise his holy name. Praise the Lord my soul, and do not forget how kind he is. He forgives all my sins and heals all my diseases. He keeps me from the grave and blesses me with love and mercy. He fills my life with good things so that I stay young and strong like an eagle." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hii ilikuwa Zaburi ya Daudi na ni Daudi ambaye anaimba wimbo wa shukrani na ni kushukuru, anashukuru Mungu sababu ya wema wake. Ukiangalia mstari wa pili inasema, "Praise the Lord my soul and do not forget how kind he is." E nafsi yangu umsifu Mwenyezi Mungu, usisahau kamwe wema wake wote.
Amen.
Ukiangalia Daudi ni mtu ambaye alikuwa anaelewa jinsi ya kufanya mambo kwa njia ambayo inafaa. Alikuwa mtumishi wa Mungu ambao tunasema ni watumishi wakubwa wa Mwenyezi Mungu. Ndiye huyu ameandika hii Zaburi 103 anasema, "E nafsi yangu umsifu Mwenyezi Mungu, nafsi yangu yote ulisifu jina lake takatifu." Na nilikuwa na tafakari mambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Naona ni jambo nzuri sana, haswa wakati mtu anaangalia mambo yale Mungu amemtendea. Kunaweza kuwa na wakati unaweza kuwa una mambo mabaya ambayo unapitia, lakini hiyo hali ngumu ama hali mbaya ujue ni ya muda. Baada hiyo hali kupita, ni vyema kuchukua nafasi yako ama kuchukua muda kushukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuwa naangalia Daudi mambo yale mabaya alipitia, na kama angekuwa mtu kama wa kawaida angefika mahali akufe moyo. Na angalia vile alikuwa anakimbizwa na yule mfalme ambaye alikuwa anaitwa Sauli pale jangwani, akakimbizwa kwa muda mrefu sana, lakini unaona baadaye hatuoni Daudi akilalamika ama ile tunasema kutetesha Mwenyezi Mungu.
Mm.
Hakupigia Mungu kelele ama kumuuliza kwa nini mambo haya yanatendeka katika maisha yangu. Lakini unaona pale mstari wa Psalms 103 inasema, "E nafsi yangu umsifu Mwenyezi Mungu, nafsi yangu yote ulisifu jina lake takatifu. E nafsi yangu umsifu Mwenyezi Mungu na usisahau kamwe wema wake wote. Ndiye anaye nisamehe uovu wangu wote na kuniponya magonjwa yote. Ndiye aniokoaye kutoka kifo na hunijalia rehema na fadhili zake." Ukiangalia, twende mbele kidogo, Psalms 105, unaona Psalms 105 pia unaona, wacha some Psalms 105 from verse 1 inasema, "Mshukuruni Mwenyezi Mungu, tangazeni ukuu wake, yajulisheni mataifa mambo aliyotenda. Mshangilieni, mwimbieni Mungu sifa, simulieni matendo yake ya ajabu. Jisifieni jina lake takatifu, wenye kumcha Mwenyezi Mungu na wafurahi." Ukiangalia pale, ama wacha tusome mstari wa 4 inasema, "Tafuteni msaada kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mwenye nguvu, mwendeeni Mwenyezi Mungu daima." Unaona inasema hiyo Zaburi mbili, 103 and 105, inasema mambo ya kumsifu Mwenyezi Mungu na mambo ya kwenda mbele za Mwenyezi Mungu na shukrani.
na kumwimbia nyimbo ambazo ni za sifa. Kuna watu wengine ambao walienda mbele za Mwenyezi Mungu. Nataka tusome, nimpatie mifano ingine miwili. Wa kwanza tumeona ni Daudi. Nataka tuende Psalms chapter 1, Psalms 1 Samuel, 1 Samuel, in the book of 1 Samuel verse chapter 2, 1 Samuel chapter 2 from verse 1. Kichwa kinasema ni sala ya Hana. Huyu naye ni mtu mwingine ambaye tunajua vizuri sana alipitia hali ngumu, alikuwa hana mtoto kwa muda mrefu. Hebu angalia vile ule wimbo ambaye anaimbia Mwenyezi Mungu, ama ombi lile anaomba Mwenyezi Mungu. Psalms 1 Samuel chapter 2 verse 1 inasema, halafu Hana alimuomba na kusema, namshangilia Mwenyezi Mungu moyoni mwangu, namtukuza Mwenyezi Mungu aliye nguvu yangu, na wacheka adui zangu, maana na ufurahia ushindi wangu. Ukiangalia baada ya Hana kuwa hana mtoto kwa muda mrefu, ukiangalia Penina, wao wawili Hana na Penina walikuwa mabibi wa Elikana. Elikana alikuwa Penina alikuwa na watoto, lakini Hana yeye hakuwa na watoto. Na haijaelezea umri wa Hana, lakini nasema hakuwa na mtoto kwa muda mrefu. Baada ya kupata mtoto ndio naona mambo yale ambayo anatenda mbele za Mwenyezi Mungu. Anasema, halafu Hana aliomba na kusema, namshangilia Mwenyezi Mungu moyoni mwangu, namtukuza Mwenyezi Mungu aliye nguvu yangu, na wacheka adui zangu, maana na ufurahia ushindi wangu. Ukiangalia hii inaelezea moyoni mwa Hana alikuwa na ile hali ya kushukuru Mwenyezi Mungu sababu ya mambo yale mazuri ambayo Hana ama Mungu alikuwa ametendea huyu mwanamke ambaye anaitwa Hana.
Mm.
Sitaki kwenda mbele ama kupeana mifano ingine, pengine Mungu akitujalia tutapata hiyo mifano mingine siku ingine, lakini ni vyema kwenda mbele za Mwenyezi Mungu kumsifu, na pia ikiwezekana ni vyema kutoa sadaka za shukrani, ile tunasema thanksgiving service.
Mm. Amen.
Uwe na ibada ya kushukuru Mwenyezi Mungu sababu ya mambo yale mazuri ambayo amekutendea.
Mm. Amen.
Na hilo sijui kama kuna jambo lingine ambalo linaweza shida hilo, sababu jambo la kwanza linaonekana uaminifu wako mbele ya Mwenyezi Mungu. Yaani unaona si nguvu zako, ni Mungu alikuwa pamoja nawe. Ni neema za Mwenyezi Mungu zilikuwa nawe wakati ulikuwa na shida. Kwa mfano ukiangalia Hana akiomba hili ombi, neema ya Mwenyezi Mungu ilikuwa pamoja naye wakati hakuwa na mtoto.
Mm.
Hata wewe wakati unapitia hali ngumu, Mungu hajakuacha.
Amen.
Najua kuna jambo moja ama lile lingine ambalo unaomba Mwenyezi Mungu. Ni vyema ujue Mungu ako pamoja nawe.
Amen. Amen.
Na baada ya hilo jambo kupita ama kupita, baada sababu mashida haidumu milele na milele.
Mm.
Itafika wakati na iweze kuisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kama vile unaona ukiwa na wakati wa kiangazi, wakati uko na jua kali ambalo linafanya mpaka wanyama wakufe, na pengine hata watu wanakosa chakula, lakini hicho kiangazi ujue ni cha muda.
Amen. Mm. Amen.
Wakati kunaweza kuwa na mafuriko ya maji, hiyo mafuriko ni ya muda. Wakati kunaweza kuwa na magonjwa ama vita ama kuinukiwa, mambo kama hayo ujue ni ya muda.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu kama Hana, watu kama Daudi, watu kama Paulo, tunaona wamepitia mambo mengi sana, mambo magumu.
Mm.
Lakini ni vyema unielezee vizuri, haya mambo hatupitii sababu ya dhambi.
Mm.
Kama vile nilimsomea last Sunday, Biblia inasema hatufai kuhusika kwa njia moja ama ile ingine katika dhambi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu sisi si watu wa kufanya dhambi. Sisi tuliitwa na Mwenyezi Mungu tuishi maisha ya utakatifu.
Amen.
Na kama vile kitabu cha Corinthians inasema tulinunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, Ili tusiishi sababu yetu, bali tuishi sababu ya Mwenyezi Mungu.
Amen.
So hatuishi sababu yetu, tunaishi sababu ya Mwenyezi Mungu. Na kama tunaishi kwa niaba ya Mwenyezi Mungu, bora sisi tufanye dhambi tukijua ya kwamba tuliitwa na Mwenyezi Mungu tufanye mambo ambayo ni utakatifu, tuwe tunaweza sema wa kuwamwakilisha hapa duniani. Kuna watu wengine wanasema we are ambassadors of Christ.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kwa Kiswahili unaweza semaje, lakini sijui kama ni kuwakilisha mabalozi.
Mabalozi. Ni mabalozi.
Haleluya. Ah, hilo jina nzuri.
Eh.
Yeah, sisi ni mabalozi wa Yesu Kristo.
Mm.
Na Yesu akasema sisi ni mwangaza. Tukijua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwangaza, nasi ametufanya tuwe mwangaza.
Amen.
Yaani tunawakilisha Mwenyezi Mungu hapa duniani.
Mm.
Ili watu wakiona matendo hayo mazuri wamshukuru Mwenyezi Mungu akiwa pale mbinguni. Kwa hivyo Biblia inasema hawa watumishi wa Mungu hawakupitia hii hali ngumu sababu walifanya dhambi.
Mm.
Lakini Mungu akaona ni vizuri aweze kupitia hiyo hali. Lakini tunaona ya kwamba baada ya hiyo hali ngumu kupita, Hana na Daudi, tumeona mfano wa Daudi na tumeona mfano wa Hana. Baada ya hiyo hali ngumu kupita, anaenda mbele za Mwenyezi Mungu na kumsifu na kumshukuru sababu ya mambo mazuri ambayo amemtenda.
Amen. Amen.
Kwa hivyo nasi ni vyema kila mtu aone ni vizuri, ama ikiwa ni jambo ambalo linafaa na jambo la kukubalika, uende uangalie yale Mungu amekutendea na uchukue bahasha yako. Naona pastor huwa anaweka bahasha hapa, hata mimi nitachukua yangu. Kila mtu tuchukue bahasha na mtu ajue ni nini ataweka pale kwa ile bahasha, ikiwa jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu akinijalia nataka kumuongoza Rasadi, tukuje mbele za Mwenyezi Mungu, tushukuru Mwenyezi Mungu sababu yale mazuri ambayo ametutendea. Sasa tumechukua muda mrefu sana bila kushukuru Mungu. Imekuwa kila wakati ni wakati wa kuambia Mungu, Mungu nataka hili, nataka lile, mambo kama hayo. Wakati kama huu tunalilia Mwenyezi Mungu sababu ya uchaguzi ambao uko mbele yetu. Ukiomba Mungu kuwe na amani wakati wa uchaguzi, kusiwe na vita, kusiwe na mwagikaji wa damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hata kabla hatujaingia pale kwa wakati wa uchaguzi, ni vyema tuchukue hii nafasi tushukuru Mwenyezi Mungu sababu yale mazuri ambayo ametutendea. Hebu angalia watu vile wamekufa sababu ya corona. Wengine hata kama hajakufa wamepata corona ama wameathirika sababu ya corona kwa njia moja ama ile nyingine. Wewe kwa boma yenu hakuna hata mmoja ambaye ameguza na corona. Wacha corona, hata maradhi yale ingine hakuna hata mmoja ambaye imekuguza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si unaona kuna na sababu ya kushukuru Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Hebu angalia asubuhi ulipata kiamsha kinywa.
Kabisa.
Tukitoka kanisa bado unapata chakula ingine.
Amen.
Na jioni bado utapata chakula.
Mm.
Utalala usingizi utosheke. Wengine niliona wanalala mpaka huku kwa farada. Wengine wanalala kwa hata ni Amerika niliona. Watu wanalala nje. Ukifikiri Amerika hatuwezi patikana maskini. Walilala huko nje.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri tushukuru Mungu.
Amen.
Wacha kuangalia watu wale wengine yale mambo wako nayo.
Mm.
Pengine yale mambo wako nayo unaweza kosa hayo, lakini wao hawezi pata yale ambayo uko nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Wengine wanaugua. Wengine unajua ukiwa umegojeka, hata uwe na pesa kiwango gani, hauoni dhamana yoyote ya hiyo pesa.
Amen.
Unaona hiyo utajiri wako kuwa valueless. Sijui kama umewahi ingia kwa hali kama hiyo wakati umesikia uko mgonjwa na uko na maumivu katika mwili wako. Yaani hata kama uko na pesa kwa bank ama uko na pesa umeweka mahali, hiyo pesa unaonaga ikiwa valueless. Na unaomba Mungu, Mungu naomba unipatie afya nzuri. Unaomba Mungu aweze kukuponya.
Mm.
Ukiangalia kuna wakati kulikuwa kila wakati tulikuwa tunafanya harambee, tunachangisha pesa watu waende India sababu ya kansa, sababu ya maradhi tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia watu kama hao, ile hali huwa wanapitia ni hali ambayo si ya kupendeza hata kidogo.
Mm.
Wako na maumivu, huwa wanapitia hali mbaya. Kwa hivyo yale tu Mungu ametutendea yakiwa makubwa ama madogo, ni vyema tushukuru Mungu.
Amen.
Hata kama hajakupatia, hajakubariki.
Na nikisema hivyo sikumaanisha mjabarikiwa.
Tumebarikiwa. Eh, kabisa.
Tumebarikiwa sababu sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu. Hakuna baraka kubwa kuliko hiyo. Sisi tumefanywa warithi wa ufalme wa mbinguni na tuko na tumaini ndani ya Mwenyezi Mungu ya kuishi naye hapa duniani, na baada ya maisha hapa duniani tutaishi naye milele na milele.
Eh. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, hallelujah.
Hiyo ni baraka kubwa sana. Hebu angalia Lazaro na yule tajiri.
Amen.
Baada ya Lazaro kuishi maisha ya umaskini hapa duniani, na tajiri naye aliishi maisha ambayo ilikuwa hakuna kitu ambacho alikuwa anakosa hapa duniani. Lazaro wakati alitoka hapa duniani, alienda, Biblia inasema alienda kwa kifua cha Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali alikuwa na furaha na alisahau yale yote magumu alipitia pakiwa hapa duniani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine uko na mwili ambao huwa unakusumbua, lakini ni vyema ujue wakati Yesu Kristo atakuja, in the book of 1 Corinthians chapter 15 inasema, na tutabadilishwa hii mili tupatiwe mili ingine mipya ambayo si ya kuisha, mwili ambao mwingine si wa dhambi. Kama mwili wako unakusumbua sababu ya magonjwa, ujue utapatiwa mwili mwingine ambao si wa magonjwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo unaona kuna mambo mazuri ambayo Mungu ametuahidi. Hebu angalia, pengine saa hii hauishi maisha ambayo ungekuwa unatamani. Pengine ungekuwa unatamani ama unatamani kuwa unaishi nyumba yako ile ambayo umejenga, umenunua plot mahali umejenga, uwe unaishi pale pamoja na nyumba na familia yako. Pengine hiyo that is your desire and maybe it is your plan. Lakini pengine mambo hayajatimia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema wakati kwa ile dunia mpya ambayo Mungu atakuja kutengeneza baada hii ambayo tunaishi ikiondoka, yale mambo ambayo Mungu ametuandalia hakuna mtu anaweza amewahi waza.
Mm.
Hakuna mtu amewahi fikiria ama kuona ama kusikia yale Mungu ametuwekea.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumebarikiwa sababu Mungu ametupatia tumaini ndani ya Yesu Kristo ya mambo mazuri.
Amen. Amen.
Hata kama tunaweza teseka kwa haya maisha ambayo tunaishi, kuna mambo mazuri makubwa sana Mungu ametuwekea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuwe na tumaini ndani ya Yesu Kristo, na kwa sababu ya hayo tushukuru Mungu sababu ya mambo yale mazuri ambayo ametutendea.
Amen. Mm.
Ni jambo nzuri, hata si lazima mchungaji asimame hapa mbele akwambie na Jumapili ijayo nataka tuwe na service ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Ni vyema hata wewe mwenyewe uchukue ikiwa jambo ambalo utakuwa unafanya kivyako. Ukiwa huko nyumbani unaangalia ni mambo gani Mungu amekutendea. Unachukua bahasha hata kama ni nini, kila Mungu amekubariki, unaweka pale. Unakuja unaambia pastor, pastor, mimi nataka kushukuru Mungu sababu ya yale amenitendea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweka chochote tu kile Mungu atakupatia, unaweka kwa ile bahasha. Unakuja unapatia pastor hapo. Hivyo ndivyo tunafaa kufanya.
Mm.
Hiyo ni sadaka ambayo tunasema ni sadaka ya shukrani, na inafaa, iko kwa Biblia, inafaa hiyo. Sadaka ile ingine ni ya fungu la 10, na ile sadaka ingine ya tatu ni ile ya kujitakia, yatuga yako yendera.
Mm.
Chochote tu unaona kinafaa, unakuja unapatia Mwenyezi Mungu. Kwa mfano kama vile pastor amesema, kuna viti amesema ni hata mimi nimezitamani sana. Amesema zile za chuma zinakaliwa na watu watatu. Huwa tunazipata sana sana kule kwa maofisi.
Mm.
Na ukikalia hicho kitu unasikia vizuri sana. Ukienda pale Equity Bank utazipata pale. Ni nzuri. Na zikiwa kwa kanisa, hilo kanisa itakuwa imerebeka sana. Kwanza hii kanisa tunajenga hapa. Kwanza tunataka tumalize hii kanisa, tuijenge haraka, Mungu atujalie, atupatie pesa tuijenge haraka, tununue hizo viti katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Tuache kuwa tunakalia hizi viti za plastic.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atujalie hata pengine hata tu inquire tujue zinatoka pesa ngapi.
Eh. Amen.
Sababu tumebarikiwa.
Kabisa.
We are blessed of God.
Amen.
Sisi ni watu ambao wamebarikiwa. Biblia inasema Mungu akiwa pale mbinguni huwa anaangalia dunia, akiangalia wale watakatifu, ajitukuze akiwabariki.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tukifanya mambo mazuri, tukikubalika mbele za Mwenyezi Mungu atatubariki.
Amen.
Okay, nilikuwa naelezea aina ya sadaka ambazo huwa tunafaa kupatia Mwenyezi Mungu na kategori zake ni tatu. Kuna ile fungu la 10, kuna ile ya shukrani na ile ya kujitakia. Unaona, nataka nipatie Mungu Kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hivyo kila mtu achukue ikiwa jukumu lake la kuona ni vyema aende mbele za Mwenyezi Mungu na shukrani. Na ndio naona Daudi hapa anasema nitaenda mbele za Mwenyezi Mungu na sifa na shukrani, sababu ya mambo yale mazuri ambayo amenitendea.
Mm.
Daudi ametaja sababu aliweza kuokolewa ama Mungu aliweza kuhifadhi uhai wake usiweze kuangamizwa na maadui zake. Okay, Daudi anaelezea hayo. Hana anashukuru Mungu sababu ya alipata mtoto. Wewe sijui ni nini Mungu amekutendea. Hebu angalia kutoka wakati ulizaliwa mpaka wakati huu, ni mara ngapi umeenda mbele za Mwenyezi Mungu kumshukuru? Sisemi hamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini most of the times ni maneno matupu. Lakini si vibaya, ni vyema kushukuru Mungu tu kwa maneno. Lakini pia ni jambo nzuri zaidi kwenda mbele za Mwenyezi Mungu kwa sadaka ya kushukuru Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni vyema kushukuru Mungu maneno matupu, mwambie Mungu ni asante sababu yale umenitendea. Lakini pia ni jambo nzuri zaidi kuweka kitu kwa bahasha. Unaenda mbele za Mwenyezi Mungu unamwambia hii ni sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tushukuru Mungu ama tuone jambo nzuri la kwenda mbele za Mwenyezi Mungu kwa sifa na shukrani. Hata kwa maombi, chukua nafasi ile kubwa sana ya kushukuru Mwenyezi Mungu. Na Yesu akatupatia mfano mzuri sana kwa ile in our Lord's Prayer. Mahali inasema, "Our Father who is in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come." Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona anachukua nafasi ya kwanza to praise and worship God. Kwa hivyo hata sisi ni vyema tushukuru Mungu tukijua kwamba hata yale ambao tunataka katika maisha yetu atatutimizia. Kwa hivyo nimesema next week nataka kuongoza kwa kushukuru Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Na ukiona jambo nzuri mnisaidie tushukuru Mungu. Lakini hiyo itakuwa yako, hiyo itakuwa yangu. I want to set an example. Mimi nitakuja na sadaka yangu, Mungu akinijalia niweke hapa, pastor akinisaidia ama akitupatia nafasi, nanyi mnisindikize tushukuru Mungu, mnisaidie kushukuru Mungu.
Mm.
Sababu hii nasikia kuna mambo mazuri sana Mungu amenitendea. Nataka kuchokoza moyo wako. Sisemi haya sababu ya kujivuna ama nini. Nataka kuchokoza moyo wako. Sababu nawe uangalie ni yapi Mungu amekutendea. Sababu tunafaa kufanya hivyo. Tunafaa kushukuru Mungu sababu yale mazuri ambayo ametutendea, na haswa sababu ya kutupatia Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wetu. Na kupitia Yesu Kristo tuko na tumaini la kuishi na Mwenyezi Mungu hapa duniani, na baada ya maisha hapa duniani tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tushukuru Mungu sababu ya mambo yale mazuri ambayo ametutendea.
Amen. Amen.
Njoki mrathime. Na kama kuna mtu unaona amebarikiwa ni huyu msichana.
Amen.
Amebarikiwa. She is blessed of God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata hiyo hali ya kupenda Mungu, unasikia ati wewe tu uko na hiyo kiu ya kupenda Mwenyezi Mungu, na hata ukisifu na bado unasikia uko na kiu ya kusifu Mungu.
Amen.
Hiyo ni baraka kubwa sana.
Amen. Amen.
Wengi pengine wengine hawataoni haja ya kumshukuru Mungu, hawaoni haja ya kumsifu Mwenyezi Mungu, hawaoni haja ya kupatia Mwenyezi Mungu maisha yao aye kiongozi wao.
Amen. Amen.
Lakini sisi Mungu ametujalia, ametufungua macho, amefungua masikio yetu, mioyo yetu ameifungua.
Amen. Mm.
Sasa tunaweza kuona kila kitu wazi.
Amen.
Tunaona ni vyema kushukuru Mungu na ni vyema kupatia Mwenyezi Mungu maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na sababu ya hayo sasa tumshukuru.
Amen.
Tujue ni vizuri kuwa na service, ile tunasema Thanksgiving service. Unaweka kitu, hata unaweza arifu mchungaji wiki moja ama wiki mbili kabla. Unaambia pastor, na on a certain date ningetaka kushukuru Mwenyezi Mungu, na uulize kanisa kama linaweza nisaidia kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unakuja hapa mbele, tunaungana na wewe kumshukuru Mungu. Ukifanya hivyo utabarikiwa, sababu hivyo ndivyo tunafaa kufanya. Tujue sadaka ile ya kawaida haitoshi.
Mm.
Ile sadaka ambayo huwa tunapeana hapa haitoshi, sababu kuna aina tofauti za kushukuru, za sadaka. Kuna ile ya fungu la 10. Bwana Yesu asifiwe. Na sijui kama watu huwa wanatoa.
Amen.
Huwa mnatoa fungu la 10? Kuna fungu la 10.
Na kuna ile sadaka ya kawaida, na sasa kuna ile Thanksgiving service, ile unaenda mbele za Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru na mwambia asante Mungu sababu ya mambo yale mazuri ambayo umenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumebarikiwa, na hata vile mnakaa mnaonekana mmebarikiwa, kwa sababu nyuso zenu zinang'aa, mko na afya nzuri na pia Yesu Kristo ni Mwokozi na Bwana wa maisha yenu.
Amen.
Kwa hivyo naona mambo mazuri Mungu ametutendea. Kwa hivyo tuwe tukichukua hilo jukumu la kushukuru Mwenyezi Mungu sababu yale mambo mazuri ambayo huwa anatutendea. Nataka tuombe ili tuweze kuenda katika hicho kiwango kingine. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asanti sababu ya funzo la asubuhi ya leo. Wakati unatufunza ama unatuhimiza tuwe tunakuja mbele zako kwa sadaka ya shukrani. Na umetuonyesha mfano wa Hana vile alikuja mbele zako kukuomba na kukusifu baada ya kumpatia mtoto. Na hata Daudi uliweza kuokoa maisha yake kutoka kwa maadui zake, na baadaye kuja mbele zako kwa sifa na shukrani. Nasi tunaomba tusaidie, utuonyeshe umuhimu wa kuja mbele zako kwa sadaka ya kukushukuru. Ni asanti Baba, sababu umekuwa mwema kwetu, umekuwa ukitufunza na umekuwa ukienda ukituelekeza kwa njia ambayo inafaa. Tunaomba uendelee kutubariki na kutendea mambo mazuri. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.